Na nyimbo zenu zenye mnaimba, muziki ina rap
Na inakutusi na uko tu na inasema mjinga wewe, vile una dance wewe ni mjinga ya ukweli. Alafu unatusiwa na unabaki ndani unashangilia. Shetani ishindwe. Ama kijana ukienda kubadilisha na kusema wazee tuko na wenyewe, au ukitaka kuwa mwenyewe unaingia kwa chama. Hiyo style ya kuja ya ndugu mwenye alisema wanawachilia mguu moja chini ingine juu, alafu kesho yake tunakupata ushabadilika mazee. Juzi ulikuwa unaenda kofia ilikuwa inaangalia mbele, umebadilisha iangalie. Kuna mmoja ameshtuka hapa. Umebadilisha ikaangalia nyuma. Baada ya hapo kidogo tunaona suruali ambayo ilikuwa inafungiwa hapo juu kwenye sehemu ambayo Mungu alipanga kwamba nyama zote zitakuwa zina protrude upande moja, alafu hapa katikati inabaki ya mshibi, umebadilisha iende chini yake. Sasa tuna watch ikweta na ambayo ni chafu, shindwe. Watu wananiangalia na sura ya kuuliza, wazazi hamuelewi hiyo, nyamazini, nyinyi hamjui. Tunaelewa na hawa. Tafadhali check on the persons, kwa sababu nimegundua wasichana wengi wanaharibika wakienda university, wavulana wengi wanaharibika. Na sasa vijana wetu wamesema hapa, we must embrace change. Change ambayo itakuletea manufaa kwa maisha yako. Go there, choose the right friends. Umalize university 4 years, enda hiyo masters yako ng'ambo, rudi, badilisha area. Kuliko tukupate short wire. Uko tu unasema si makosa yangu, nilienda college. Hiyo ujinga mwacha. Ama tunakupata kijana huko kwa barabara unasema nini kuliko nini? Nini ule mzee? Ule mbaya. Aje sasa. Umetoka Kuikui hapa na taabu nyingi. My friend, wacha niwaibie siri.
Usipoolewa, uliza the singles.
Kama wewe ni msichana,
Hii ni psychology, hii ni ya wasomi. Usipoolewa after 45 unafukuza wanaume wote area.
najipata tunasema Gabriel bari ya masiku. Hiyo ujinga muache. Must plan. Mkiwa university, kama wewe ni mwanaume jipange kuoa. So msijidanganye na kusema kwamba it's okay. It's not okay. I'm telling you, God knew that
People must be two and the two must be opposites.
ndio kuenda. Lazima uweke negative plus positive ndio mate ipatikane. Haipatikanangi kwa positive plus positive. Kutanisha mawaya uone. Ndio unaanza kwenda kanisa. Tunawapata kanisani Jumapili. Unajua sisi wachungaji tunajua kuna mtu hapo na shida. Vile mna behave. Mnaingia tu tukiingilia wimbo, hata ukiambiwa itishe wimbo unaanza Mungu wangu we wajua sababu kwa nini. Hapo tunajua kuna sababu, iko shida.
Anafanya na unajua ng'ombe wetu wakati wanataka kwenda wanapumua yenye inaambatana na mwili.
Na wakipumua namna hiyo unaona kesho yake amekufa, the next day amekufa. Lakini kama ungeuza huyo ng'ombe kwa ile bei ambayo ilikuwa sawa akiwa bado na afya, ungekuwa umemsomesha mtoto wako akamaliza university, arudi akwambie mama, as I'm thinking nataka kwenda sasa majuu kidogo, at least nifanye. Na anaenda miaka miwili peke yake, unaanza kusikia kuna shamba eka 5 hapo hivi, ekari moja ni ngapi siku hizi? Na ananunua akiwa ng'ambo. Sasa unarudisha ile shamba yako yenye uliweka kwa kichwa na unarudisha double. Invest in the child. Lakini kama utakaa na wasichana wazee tuko tu namna hiyo. Wanaolewa na kisha wanarudishwa nyumbani, wanarudi na watoto watano. Na wakati wanarudi na watoto wamekonda mithili ya shindano. Wakisimama hivi unauliza ni mwanaume ni msichana. Mzazi tafadhali, na anakurudishia watoto. Sasa akikuachia watoto watano, alafu anaenda Kabarnet ama Eldoret ama Kericho ama Bomet kwenda kukaa kwa town ndio hustle, au akikutumia pesa na amekununulia dululu ile sumu ya wasiwasi. Alafu anakaa huko akiuliza nani amekoa sana, unasema huyu mkubwa, anakuambia ndio hiyo 200 ya dawa. Na watoto hawa saa 8 usiku wanaamuka wote watano.
Wa kwanza anaanza sauti
Ya sauti kubwa. Shosho, nataka chai.
na yule mwingine anaambatana.
Hata mimi.
Sasa nataka kuwauliza swali, gani ni afadhali? Akwambie nataka shamba ama yenye anauliza nataka chai? Amueni, invest in the child. Alafu leta gani tena? P, provide resources zote zenye zinahitajika. Ukiambiwa lipa karo, ng'ang'ana uje ulipe. Afadhali julikane unatoa 1,000 baada ya muda kuliko mwenye anatoa moja alafu anasema hajauliza, hawajaitisha, hawajamtuma, hajakuja. Sasa mtoto akija wana anaambiwa usijaribu kurudi shule kabla haujamaliza hii, ndio unaanza kwenda kanisa. Tunawapata kanisani Jumapili. Unajua sisi wachungaji tunajua kuna mtu hapo na shida, vile mna BF. Mnaingia tu tukiingilia wimbo, hata ukiambiwa itisha wimbo unaanza Mungu wangu we wajua sababu kwa nini. Hapo tunajua kuna sababu, iko shida, kwa sababu haukujipanga. Wazazi wangapi wataequip watoto wao katika jina la Yesu? Weka mikono juu, jipigie makofi kwa sababu mtafanya haya. Ah, wazuri. Haya, na ninyi wengine mnaoenda university, habari zenu the Daniels. Sasa muende mkae na hizi vitu tatu ambazo nawapatia. Mkifika university tumia P tatu. P ya Pope ambaye alichaguliwa juzi, Pope, Papa. P ya kwanza, check on the person or the persons that you will associate yourself with. Because those people watakupatia vitu mbili. Inakuwa na P mbili. P ya kwanza ni either watakufanya uwe potential character mwenye anaweza kuja kusaidia wazazi, ama uwe na problems. So choose the first P, the person or persons that you associate with. Ukienda kujiingiza kwa wasichana wenye wanasema oh my God, I was like yesterday Jesus. Oh. The next minute unaanza kusema baba, hii ni gani tena? Jipange. Ama kijana ukienda kubadilisha na kusema wazazi, tuko na wenyewe. Au ukitaka kuwa mwenyewe, unaingia kwa chama. Hiyo style ya kuja ya ndugu mwenye alisema wanawachilia mguu moja chini, ingine juu. Alafu kesho yake tunakupata ushabadilika mazee. Juzi ulikuwa unaenda kofia ilikuwa inaangalia mbele, umebadilisha iangalie. Kuna mmoja ameshtuka hapa. Umebadilisha ikaangalia nyuma. Baada ya dakika chache sijui ndefu imeenda mpaka karibu inashinda ya ule mchungaji nabii. Inaenda chini. Msijasema mtu. Tafadhali. Mtu asinipot. Baada ya hapo kidogo tunaona suruali ambayo ilikuwa inafungiwa hapo juu kwenye sehemu ambayo Mungu alipanga kwamba nyama zote zitakuwa zina protrude upande moja, alafu hapa katikati inabaki ya mshibi, umebadilisha iende chini yake. Sasa tuna watch Ikweta na ambayo ni chafu shindwe. Watu wananiangalia na sura ya kuuliza, wazazi hamuelewi hiyo, nyamazini, nyinyi hamjui. Tunaelewa na hawa. Tafadhali check on the persons, kwa sababu nimegundua wasichana wengi wanaharibika wakienda university, wavulana wengi wanaharibika. Na sasa vijana wetu wamesema hapa, we must embrace change. Change ambayo itakuletea manufaa kwa maisha yako. Go there, choose the right friends, umalize university 4 years, enda hiyo masters yako ng'ambo, rudi, badilisha area. Kuliko tukupate short wire. Uko tu unasema si makosa yangu. Nilienda college. Hiyo ujinga mwacha. Ama tunakupata kijana huko kwa barabara unasema nini kuliko nini? Nini ule mzee? Ule mbaya. Aje sasa. Umetoka Kuikui hapa na taabu nyingi. My friend, choose the right friends, choose the right persons. P number 2, be in the right place. P number 2 ni place. Be in the right place. Wacha kwenda kuingia kwa mambo maovu na kuipatikana sehemu nyingi. Today people are engaged in a lot of things. Na unakuwa recruited haraka, unakuwa devil worshipper, unakuwa sijui wa mapepo, unaanza kufanya maovu maovu. Be in the right place. Umeona wenye wako university ikifika on Friday, ui, unasikia hata nyimbo peke yako tu.
Na nyimbo zenu zenye mnaimba,
Acha Mungu awasaidie. Nimeona vijana wetu wakidance hapa. Afadhali hiyo ilikuwa ya kanisa.
kuna ingine inawatusi kwa
Paps. By the way, huyu mnayemuona nafanyanga research.
Usiku naweza valia ngepa, niweke jinika na tisho noma, imenibana. Ndani ya club. Anaenda kuulizia moja ambayo sikunywi, ni kushikilia. Ndio nione vile mnapiga.
Na muziki yenye mnasikia. Muziki ina rap
na inakutusi na uko tu na inasema mjinga wewe vile una dance. Wewe ni mjinga ya ukweli. Alafu unatusiwa na unabaki ndani unashangilia. Shetani ishindwe. Badilikeni bwana, sijasema mwende ya kanisa peke yake. It is good also to learn. Lakini be there knowing that you are a son and a daughter of someone who is suffering somewhere. Am I communicating? Uache ujinga. Tusikupate baadaye ulijiingiza umetoa mimba karibu 8, 2 2 per year. Sasa siku yenye unaolewa hakuna mahali pa kusitiri mtoto. Na ndio nasikia mnaenda kwa TV mnaanza kusema wazee, I think for real, I for one is that I realize I'm not going to enjoy my life if I start getting married and even siring children. Ah no, I said I'm not going to get married. And in fact, I removed my, so that I remain. Niliona kwa TV Citizen juzi nikasema Jehova, wewe wasaidie watoto wetu.
Wacha niwaibie siri. Usipoolewa, uliza the singles.
Kama wewe ni msichana,
Hii ni psychology, hii ni ya wasomi. Usipoolewa after 45, unafukuza wanaume wote area.
Najipata tunasema Gabriel bali ya masiku. Hiyo ujinga muache. Must plan. Mkiwa university kama wewe ni mwanaume jipange kuoa. I am counseling families ambayo they are single parent families and they are suffering seriously. So msijidanganye na kusema kwamba it's okay. It's not okay. I'm telling you, God knew that
people must be two and the two must be opposites.
Ndio kuenda. Lazima uweke negative plus positive ndio mate ipatikane. Haipatikanangi kwa positive plus positive. Kutanisha mawaya uone. So nimesema place in the right place. Number 3, P. Bwana asifiwe. Nimesema ya kwanza ni nini? Person or persons. P number 2, place. P number 3, plan. Panga. Enda university na ujipange. Namaliza muhula mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Na nikimaliza naiendea hii. Na nikimada ni hii ndio inafuata. Na nikitoka hapa naenda kwa hii. Plan maisha yako. When you plan, by the way nilisema P number 2 lakini sikusema inaleta nini. P number 2, your place inaweza kukupatia when you are in the right place you receive fulfillment. Asante Mungu hata Yesu alisimama. In Jesus name. Hii ni kali. Asanteni, asanteni. Unaweza wachilia sasa. Na watu wamekaa very serious. Naona vile unakaa wote hivi. Very good. Thank you so much. Mpaka mheshimiwa amekaa style ya kuamuka. Pigie makofi mheshimiwa kwa mara ya kwanza ameshikilia. Thank you so much. Simba ni moja eh? Asante. Hey, wazazi karibu mtoke eh? Asanteni. Problems. In the right place you will be fulfilled. In the wrong place you will be frustrated. And P number 3 is planning. When you plan, you grow. And when you fail to plan, you will grieve in future. Na huwa natumia mfano ya waimbaji wa Western. Usipojipanga una grief. Na wimbo yao moja ni tamu sana. Nafurahia. Wanaanza hata style ya kulia tu. Hii, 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 hii. Sijui wanasema nini kwa Kiluhya, lakini wacha nitunge yangu. Tabu imezidi nayo imeniandama na sioni mbele, sijui nilifanya nini. Tabu yote ni kwangu, mateso ni mengi.
When you fail to plan, you will sing that song.
Lakini ukipanga na ukijipanga vizuri, wimbo yako ina change. Unaanza kusema hii siyo ndoto yangu, naenda kiwango kingine. Because you're planning. Nimemaliza na nini? Watahiniwa wa mwaka huu, the Gideons, muweke mikono juu. Amen. Sasa yenu ni hii, semeni IPP. IPP. Ya kwanza I inasema be a character who is innovative. Wacha kubaki tu ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, ndivyo itakavyokuwa. Ati nilipata E form 1, nikarudia E form 2, na form 3 nikapata the same. Na inaonekana probability iko juu ya kupata E. Ishindwe katika jina la Yesu. Be innovative. Am I communicating? Wejiulize swali, ilikuwa juzi hivyo na jana ikawaje na leo nifanyaje ndio kesho ikuwaje? Jiulize hiyo swali, wacha kubaki tu nilikuanga hivyo. Hata kwa maths ni shida. Kwa bio Jehova tembea. Kwa chemistry shuka Roho Mtakatifu. Kwa Kiswahili nang'ang'ananga. Kwa Kiingereza wacha tu. Huyu jamaa mwenye hayuko innovative will never get the best results. Be sharp. Na uinnovate. Uanze kufanya vitu yenye huwa ifanya. Kama huwa usomi, anza kusoma. Kama huwa unalala mapema, lala baadaye. Na kama huwa unaamuka baadaye, amuka mapema. Be innovative. Anza kitu mpya ndio upate results. Otherwise ukikaa tu hivi na kusema kama sikupata zamani, hata ning'ang'ane. Hiyo 7.0 ni ya kanananino na nanino na nanino. Hao ndio watu wa mae. Mwende university, tutawafuatanga baadaye. That character is not innovative in any way. P, I for innovation, P for passion and patience. Passion ni kuwa na hamu ya kufaulu. Watu wenye wamekuwa na hamu ya kufaulu kama huyu mwenye ako mbele yenu, I am now where I am, I am who I am because I was very serious. Na nilikuwa na passion ya kuwa mtu. Niliona kwetu, nikaona mama yangu, nikaona baba aliyezikwa, na nikaona ndugu zangu wenye wako na tabu, nikawaangalia dada zangu waliopata mimba ovyo, na nikaona tabu inakuja mbele, na nikasema hii haitaendelea. I must develop a passion ya kubadilisha kwetu. As I speak, this is the man. Niliona vile mlikuwa mnanikaribisha hapo, na nilikuwa nimesema sitataka nikuje peke yangu, ningekuja na mheshimiwa. Sasa mnaharibu zaidi. Asanteni kwa kunikaribisha anyway in that manner. I saw the stand ovation bure tu ya kusimama ati mnakuja. Wenye walikuwa wanataka kuona Gabriel kwa mara ya kwanza walisimama. Ni huyu. Na mnafikiri ni mtu wa maana sana. Si ni binadamu kama ninyi, kichwa box, meno space, mwili nyembamba, kutoka area Mkale. My friend, na ni huyu. Unasikia huyo Masai vile ameweka hapa? Na anajiita Amal Arama na ni Masai. Lakini mnaona meno yake karibu inafanana na yangu. Natafuta watu kama hao. So next time mkitumiwa mtu mwingine ambaye sio Gabriel, mjue ni mentees wa Gabriel. So mmoja ni huyo, mwingine kuna anaitwa Pastor Maru ama Reverend Maru, kuna mwingine wa Marakwet anaitwa Nathan. Huyo ni mwingine. Alafu kuna wasichana wawili ambao mmoja nimepeana na nilimwambia juzi hautaambatana nami kutoka sasa kwa sababu umepata mume wako. Sitaki kesi na fitina. Nikamwambia utaenda kivyako, utafute timu yako. I want to mentor them so that they look for their own team. Sina wasichana wengi kwa field ya motivation, but now I am here. Na nataka niwapate wasichana wenye nimewaona hapa wakidance na kuzungumza, especially the girl who recited the poem. That one.
Ukiendelea na hiyo Kiingereza na uchunge wanaume wapotee kwanza, awe umeenda. Semeni hiyo imeenda.
Basi. Bwana asifiwe. Wangapi watajipanga na watakuwa innovative na wataanza kufanya P number 2 ya passion na kuwa patient kwa maisha yao? O candidates, be patient. Mkiambiwa ngoja, hamtaenda nyumbani mapema, be patient. Mkiambiwa develop passion, uliza maswali kwa darasa. And you remember I told you, mwanafunzi mwenye anapenda masomo, mwalimu akiwa ndani, walimu wote wameajiriwa waseme maneno matano per lesson. Wakiingia ndani ukiwa na passion unapita. Kwa sababu wakianza ya kwanza ni so, ya pili ni now, ya tatu ni class, ya nne ni understood, Na ya mwisho ni any question, na amemaliza lesson. Sasa kama wewe ni mwanafunzi chonjo na uko na passion ya kusoma, mwalimu akiingia ndani aanze so, unasema yes teacher. Akisema no, unasema continue mwalimu. Akisema class, unasema niko ndani. Na akisema understood, unasema kidogo. Na akiuliza any question, unaweka mkono juu kuuliza swali. Au ushapita. Lakini kama utakuwa mjinga mwenye hayuko na passion na patience, mwalimu akiingia ndani na aanze so, unasema kwenda ameingia bwana. Akisema nao unasema na anaendelea tena. Akiuliza class unamuuliza si tuko ndani. Na akisema understood unauliza nini sasa? Na akiuliza any question unamuuliza kama gani? You are already a failure. Bwana asifiwe. Wangapi watakuwa na passion na patience? Hallelujah. Sema IPP. Innovation, passion and patience. Na ya mwisho ya tatu, be practical. Be what? Practical. Mtu mwenye anasumbua walimu mpaka walimu wanakuja kusema go to class, I will come for all of you. Huyo ni practical. Lakini kama wewe ni mwanafunzi mwenye utakaa kwa kona, wale wanakaanga kwa kona wanaitwa noise producers kwa business. Na wale wanakaa katikati wanaitwa noise consumers. Sasa kama wewe hauko practical na hupendi masomo, wewe kazi yako ni kutilt dirisha uangalie kwa ofisi, ili ukiona mwalimu anakuja unatoa sauti. Wale wenye wako katikati kazi yao ni kuuliza nani. Sasa wewe ndio practical character, unaonyesha kwa practice. Huyo ni principal, huyo ni depa, ni madam nani, ni madam nani, ni teacher nani. You know, you are very practical kwa kuonyesha hizo. Lakini kwa darasa wewe ni zuzu na haulizi maswali. Be practical. Thank you so much and God bless you.